Kwa siku mbili tumefanya tafakari kubwa inayotokana na tathmini ya hali ya kisiasa nchini, katika nchi yetu na mkoa mzima wa Dar es Salaam. Katika tafakari hii tumezingatia uhai wa chama chetu na hasa muktadha na uhalisia wa mageuzi makubwa yanayofanywa na Chama cha Mapinduzi CCM. Ifahamike kwamba nafasi ya itikadi, siasa na uenezi katika Chama cha Mapinduzi ndio inabeba moyo wa chama chetu. Nafasi ya itikadi, siasa na uenezi ndio inabeba dhamana na kueneza fikra na mawazo ya kijamaa, ikiwemo misingi ambayo kwa hiyo tangu chama chetu kuanzishwa. Utekelezwaji wa sera za Chama cha Mapinduzi ambazo ndio zinaitaarifu serikali namna ya kuendesha kisera zinapaswa kusimamiwa na viongozi na watendakazi katika chama chetu kwa dhamana ya itikadi ya siasa na uenezi. Lengo kuu la Chama cha Mapinduzi ni kuendelea kupewa dhamana ya kushika dola katika nchi yetu. Ili lengo hili litimie, ni lazima itikadi ya msingi ya chama chetu ifahamike kwa kina kwa umma na kwa Watanzania. Ifahamike pia msingi wa chama chetu ni pamoja na imani yake kwamba inasisitiza binadamu wote ni sawa, kila mtu anastahili heshima na kila mtu anastahili kuheshimiwa na kuthaminiwa utu wake. Hizo ni imani za Chama cha Mapinduzi. Imani ya tatu inasema ujamaa na kujitegemea ndiyo njia pekee ya kujenga jamii ya watu walio sawa na huru. Katika wakati huu ambapo chama chetu kina kazi ya kutekeleza ilani yake ya ushindi wa mwaka 2015 hadi 2020, nafasi ya katibu wa siasa na uenezi wa tawi, kata, wilaya na mkoa, tuna kazi kubwa ya kusimamia utekelezaji wa sera za chama na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Usimamizi huu, uamuzi wa kufanya mageuzi makubwa ya kiuongozi, mageuzi makubwa ya kimuundo na kimfumo, mageuzi makubwa ya eneo la utawala na utendaji unalenga kuongeza tija na ufanisi na kupunguza gharama za uendeshaji. Naomba kurudia hapo. Katika wakati huu ambao chama chetu kina kazi ya kutekeleza ilani yake ya ushindi wa mwaka 2015 2020, tunatekeleza sasa ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015 ambayo tunaitekeleza kwenda 2020. Nafasi ya makatibu wa siasa ya uenezi, tuna kazi kubwa ya kusimamia utekelezaji wa sera za chama na serikali na ilani ya chama chetu. Uamuzi wa kufanya mageuzi makubwa ya kiuongozi, mageuzi makubwa ya kimuundo na kimfumo, mageuzi makubwa ya eneo la utawala na utendaji unalenga kuongeza tija na ufanisi kwa kupunguza gharama za uendeshaji. Mageuzi makubwa ya chama chetu yanalenga kukirejesha chama kwa wanachama na kuhakikisha CCM inashughulikia wakati wote shida za watu wetu. Naomba kurudia hapo. Mageuzi makubwa ya chama chetu yanalenga kukirejesha Chama cha Mapinduzi kwa wanachama na kuhakikisha CCM inashughulikia wakati wote shida za watu wetu.